Buraida radhiallahu anhu ameeleza kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, atakayesoma Qur'ani ili kumpatia chakula kutoka kwa watu atafufuliwa siku ya Kiyama uso wake ukiwa mfupa mtupu, hautakuwa na nyama. Hii yamaanisha kwamba wale waisomao Qur'an kwa ajili ya kutimiza mahitaji yao ya hapa duniani hawatakuwa na fungu akhera. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, sisi tunaisoma Qur'an, miongoni mwetu muna Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Endeleeni kuisoma Qur'ani kama muisomavyo sasa hivi. Punde kutazuka watu watakaozinyoosha herufi kama mtu anavyonyoosha mshale kwenye uta. Yaani watajitahidi sana kuipamba na kutumia muda mrefu kurekebisha uzuri wa matamshi ya kila herufi na kupata tabu lafdhi ziwe sawasawa, lakini yote haya yatakuwa ni kwa sababu za kidunia na hawatajali kabisa akhira. Hadithi hii inaonyesha zaidi kuwa kusoma kwa sauti nzuri tu bila ya ikhlas hakuna maana, hasa kama maksudio ni kupata mapato ya kidunia. Hautakuwa na nyama. Ina maana kwamba mtu akitumia kitukufu zaidi, yaani Qur'ani, kuchumia mapato ya dunia, mapato duni ya dunia hii, basi kiungo chake kitukufu zaidi katika mwili, yaani uso, kitaondolewa uzuri wake. Siku moja Imran bin Husain radhiallahu anhu alipita karibu mno na mmoja mmoja aliyekuwa akisoma Qur'ani, kisha kuwaomba watu msaada. Hili jambo lilimsikitisha sana kuona jambo hili, akasoma inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi ni viumbe wa Allah na hakika kwake ni wenye kurejea. Kisha akasema kuwa amemsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akisema kuwa yoyote atakayesoma Qur'ani aombe maombi yake yote kwa Allah. Hivi karibuni watazuka watu ambao baada ya kuisoma Qur'ani wataomba kwa watu. Baadhi ya wanazuoni wamesema kuwa wenye kuchuma dunia kwa kutumia elimu ya dini ni kama asafisha viatu kwa mashavu yake. Bila shaka viatu vitatakata, lakini tendo hilo ni la kipumbavu kabisa. Hao ndio wale waliozungumzwa na aya hii ya Qur'an, ulaika alladhina ishtarau dhalalata bilhuda, hao ndio walio khiari upotovu kuliko uongofu. Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu ameeleza kuwa nilimfundisha mtu mmoja sura ya Qur'an, naye akanipa upinde kama zawadi. Nikamuelezea Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema umepokea upinde kutoka Jahannam. Ubada bin Samit radhiyallahu anhu naye alipatwa na kisa kinachofanana na hicho, na yeye akaambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa umetundika juu ya mabega yako cheche za moto wa Jahannam. Kwa mujibu wa riwaya nyingine, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alisema, kama uko tayari kujifunga pingu ya Jahannam katika shingo yako, pokea zawadi hiyo. Sasa usia mdogo kwa mahafidh wa Qur'an wafanyao kazi katika vyuo vya dini kwa kutafuta pesa tu, kwa heshima kubwa, na waomba mufikirie kwa makini ahadi yenu na jukumu lenu. Kwa sababu ya nia zenu mbaya mumewasababisha watu wasiwasomeshe watoto wao au kuwafanya mahafidh wa Qur'an. Imesimuliwa na Ishaq bin Abdullah bin Abi Talha kutoka babu yake radhiyallahu anhum, amesimulia kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, atakayesema la ilaha illa Allah ataingia janna au atawajibika kuingia janna, na atakayetamka subhanallah bihamdi mara 100 ataandikiwa mema 124,000. Wakasema masahaba, ya Rasulullah, basi ikiwa ndio hivyo hatuangamia yoyote kati yetu? Akasema hapana, hakika mmoja wenu ataletwa na wema mwingi sana, kama utawekwa kwenye jabali utalizidi hilo jabali kwa uzito, kisha zitaletwa neema za Allah, wema wake wote uwe si chochote si lolote kulingana na neema hizo, kisha atamuokoa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala atamuokoa kwa rehema zake, yani kuonesha kwamba hayo matendo yako uliyoyafanya hata kama ni makubwa kama majabali, lakini siku ya Kiyama zikiletwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala mbele, basi zile neema zitakuwa zinaonekana nyingi, hiyo mambo yako yaonekane hakuna lolote. Kwa hiyo mtu haingii peponi kwa matendo yake, bali kwa rehema za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala.